Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Ujambo, hii ni Pwani Habari. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu ametishia kuto kushiriki katika hafla yoyote ambayo inawashirikisha watu wa Wizara ya Afya, na hii ni mara baada ya kualikwa katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili duniani iliyofanyika huko Wete na kushuhudia uongozi wa Wizara ya Afya hapa Kaskazini Pemba kuto kuhudhuria katika maadhimisho hayo na kuacha kitengo tu cha afya ya akili kwenye hafla hiyo. Huyu hapa akizungumza zaidi.
Sikuridhishwa na utaratibu wa Wizara ya Afya leo waliofanya. Kwa hiyo afisa mdhamini alipo popote, kwa sababu yeye hayupo, mimi najua kwamba wizara ile ukiondoka kaimu anakuwepo. Hatukuona ushiriki wa Wizara ya Afya. Tumepata ushiriki wa Wizara ya Afya baada ya kutuma message nzito kwa afisa mdhamini. Hichi kitu niseme kwamba sitoshiriki shughuli yoyote ya Wizara ya Afya mpaka mtakapojirekebisha. Hamjajirekebisha, mimi sitoshiriki chochote, kwa sababu kunidharau mimi ni kumdharau Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo rais hawezi kudharauliwa. Hatuwezi kwenda hivi. Hii dharau hii, ndugu zangu, ina mwisho. Tumeelewana vizuri? Mkikidharau hichi kitengo, mnadharau jamii. Nyinyi mnaona mnamdharau mtu. Madhara ni makubwa ndugu zangu yaliyopo ndani ya jamii zetu. Tumeelewana vizuri eh? Taarifa ya kitengo hichi sina mimi nikawauliza, kwani nyie ni NGO? Si niliwauliza nyie? Maana mimi sijui. Tuondoshe ubinafsi. Hii ni idara ambayo imewekwa na serikali. Na niwaambie kwamba nimechukia. Na mkiondoka hapa mkaseme kwamba mheshimiwa anasema kwamba ukidharau kitengo kile ni kuwadharau wananchi, kwa sababu ndio wanaotaka huduma.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.